Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga atafuatiwa na Mheshimiwa Simai Hassan Sadik. Mheshimiwa Ahmed Shabib ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nami niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu. Nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kauli yake aliyoitoa akiwa Mwanza kuhusu madini ya Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Naibu Spika, jana nilikwenda Ludewa jimboni na kauli ile ilivyotoka nimepokea message nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Ludewa kwamba sasa mama yetu kweli ameikumbuka Ludewa kwa kuanzisha miradi hii, na wanaomba sana viwanda vijengwe eneo lile lile la Ludewa ili kuweza kufanya kitu ambacho wachumi wanaita diversification of economy na hizo decentralization of industries. Hii itasaidia sana kupunguza wale vijana wa mkoa wa Njombe ambao wanahama sana kwenda maeneo ya mbali kutafuta ajira. Kwa kukiona viwanda kule tutapunguza msongamano wa watu kwenye jiji la Dar es Salaam, Dodoma na miji mingine mikubwa kama Mwanza na maeneo mengine. Vijana wengine wabaki kule ili na mimi niwe mbunge ambaye nina nguvu kazi ya kutosha. Sio vijana wakishakuwa wanaenda kutafuta ajira maeneo mengine. Na vile vile wameomba sana katika miradi hiyo kuwe vile vile na maandalizi ya wale wananchi waweze kupewa elimu, waone namna ya kunufaika na hizo fursa, kwa sababu miradi hii inakwenda kunufaisha kwa kiasi kikubwa taifa letu kama ambavyo wajumbe wengine waheshimiwa wabunge wengine wameeleza. Vile vile tukiwaandaa wananchi na ile local content na ile community based inayozunguka mradi ikaweza kupata manufaa, na wakati na taifa nao linapata manufaa kutokana na miradi hiyo. Lakini sambamba na hilo, wananchi wa Ludewa licha ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, wameomba vile vile wasaidizi wake waiangalie Ludewa kwa macho ya karibu, kwa sababu imeonekana kuna miradi yake mingi ambayo inakwama. Kuna daraja la Ruhuhu limekwama kwa takriban miaka 6, na jana nilikwenda kule, mwenyekiti wa kijiji alinipeleka pale. Wamelima sana mpunga bonde la Ruhuhu, soko liko Ruvuma kwa sababu Kyela ni mbali, lakini wanashindwa wale wachuuzi kwenda kwa sababu kuna kivuko pale toka mwezi wa 9 akifanyi kazi, mwezi wa 9 mwaka jana, na daraja hilo ndo toka 2016 limekwama. Kwa hiyo haya yanaweza kusaidia kuleta tafsiri nzuri ya uchumi jumuishi, uchumi shindani, iwapo na wananchi wote wanaweza kupata manufaa. Kwa hiyo naomba hilo liweze na vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tulisema hapa pia mradi mwingine ambao umekwama kwa muda mrefu, ule wa VETA, miaka karibia 10. Ulienda umechimbwa msingi, wamezungusha mabati. Kwa hiyo wananchi wa Ludewa wanajiona wao ni losers wakati wote. Kwa hiyo hili la mama kuweza kutaja jana kwamba serikali sasa imepania kuanza kushughulikia mradi wa Mchuchuma na Liganga limeleta, wamekuwa na imani kubwa sana na serikali, na kimsingi mimi sina sababu za kutounga mkono bajeti hii. Kwa naunga mkono kwa 100% kwa sababu nimeangalia vile vile kuna maeneo kama ya sekta ya afya, kuna changamoto ile ya watu kwenda kupata dawa. Mtu anakuwa na bima ya afya anakwenda hospitali, walikuwa wanachelewa kupata dawa. Kwa hiyo sasa naona kwa bajeti hii imeenda kumwangalia mwananchi wa chini ili aweze kupata matibabu ambayo ni ya uhakika. Ila tu niombe Wizara ya Afya waangalie pia baadhi ya sheria ambazo wamezitoa kwenye vituo vya afya. Kuna sheria inazuia kituo cha afya kumwandikia mgonjwa baadhi ya dawa. Sasa si ambao tuko maeneo ya pembezoni, kuna mwananchi anatakiwa kutembea kilomita 140 kutoka Mavanga mpaka Ludewa kwenda kufuata matibabu. Kwa hiyo kama kuna kituo cha afya pale jirani, daktari aliyeko kituo cha afya sasa hivi tunashukuru serikali imetuletea qualified doctors. Kwa hiyo wangeruhusiwa. Lazima tuangalie intention of ile legislation, ile dhamira ya kuweka ile sheria ya kuzuia. Miaka hiyo kulikuwa hamna wataalamu kwenye vituo vya afya. Sasa hivi tunao. Kwa hiyo miongozo ya aina hii kwa kweli tuweze kuireview na kuweza kuruhusu vituo vya afya kuandika dawa kwa sababu vina wataalamu wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, Nipongeze pia agizo moja liliwahi kutolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, kwamba kwenye maeneo ya hii miradi mikubwa ya kimikakati kama kwenye SGR kufanyiwe mipango ya matumizi bora ya ardhi ili sasa mindset zetu ziweze kubadilika, kwa sababu watu wengi wanavyoona kwamba reli imetoka bandarini na kwenda maeneo mbalimbali wanadhani iko maalum kwa ajili ya kusafirisha mizigo inayotoka viwandani peke yake au inayotoka nje ya nchi. Kumbe maeneo yale ardhi ya pembezoni ikifanyiwa mipango ya matumizi bora ya ardhi kama ilivyoelekezwa katika sheria ya mipango ya matumizi bora ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007, wananchi wanaweza kutenga maeneo kwa ajili ya kilimo, mifugo na vile vile kuzalisha mazao yakasafiri kupitia reli hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hii itasaidia sana kuinua kipato cha wananchi wanaoishi kando kando ya reli. Wataweza kuzalisha mazao ya kutosha, kunaweza kukawa hamna mwingiliano wa matumizi ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji. Matokeo yake hii reli itapata mzigo wa kutosha, kwa sababu kilimo nacho kinatoa mazao kwa ajili ya viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nishukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuangalia lile eneo la malipo ya mbele wakati mwananchi anamiliki ardhi premium. Eneo hili lilikuwa linasababisha wananchi wengi sana wanashindwa kuchukua hati miliki za ardhi kwa kushindwa gharama. Kwa kitendo cha kupunguza ada hii ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi hasa wa hali ya chini. Na mimi kwangu kule Lugarawa wananchi wale wameanza kufanya mambo ya urasimishaji na Mlangali na maeneo mengine. Naamini nao watamudu kupata hatimiliki bila kikwazo. Kwa kweli hii nipende kuipongeza sana serikali, na tuangalie pia maeneo mengine ambayo waheshimiwa wabunge wameendelea kuyalalamikia na kushauri. Kimsingi baadhi ya wabunge wamezungumzia kwenye ile kodi ya majengo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema sana tukaziangalia halmashauri zetu ambazo vyanzo vingi vya mapato vilichukuliwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuajiri wale vijana waliosoma GIS, ile Geographical Information System. Wale wanaweza kukusanya taarifa za majengo yote wakayaweka kwenye mifumo ya kompyuta. Ukiwa pale ofisini unaweza ukaona kila jengo na kuweza kujua kirahisi uweze kutoza kodi kiasi gani. Vijana hao wanasoma katika vyuo vya ardhi. Kuna chuo cha ardhi Tabora na chuo cha ardhi Morogoro na vyuo vingine vya ambavyo vinatoa mafunzo kama hayo. Wanaweza kusaidia sana kuboresha ukusanyaji wa kodi ya majengo. Lakini vile vile nilichokuwa namuomba Mheshimiwa Waziri waangalie hii 15% kupeleka kwenye halmashauri ni changamoto, haitoshi. Wangefikiria kuongeza ongeza kidogo, kwa sababu wakurugenzi wengi ukiwaangalia utakuta kama ana ugonjwa wa moyo basi ana pressure au ana kisukari au tatizo jingine, kwa sababu ana matatizo mengi sana lakini hawana fedha. Kwa hiyo eneo hili tungeangalia hata halmashauri zingeachiwa 50% ingesaidia hata kujenga madarasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimetembelea baadhi ya madarasa kwenye jimbo langu yana hali duni sana. Unakuta darasa ni la vumbi. Nilikwenda shule ya msingi Liunji, nashukuru serikali ilipeleka fedha pale, lakini ndio maana naomba sasa halmashauri zifikiriwe kuongezewa mapato. Wakurugenzi wataweza kumudu changamoto ndogo ndogo za madarasa, vituo vya afya. Nitatoa mfano kwenye jimbo langu, kuna kata 7 ambazo zimejenga vituo vya afya lakini wanashindwa kumalizia. Wakurugenzi wangekuwa na fedha, mambo yangekuwa mepesi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache, nirudie kumpongeza sana na kumshukuru Rais wetu mpendwa kwa hoja yake ya jana ya Mchuchuma na Liganga. Wananchi wa Ludewa wanampenda, wanamuombea na wanamkaribisha sana Ludewa. Baada ya kusema hayo machache, nashukuru sana, naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.